Wanahabari, nitumie fursa hii kwanza kuwatoa hofu wananchi kwamba NHIF sambamba na kukabiliwa na changamoto hizi itaendelea kuwepo na itaendelea kutoa huduma bora za afya kwa wanachama wake, isipokuwa yapo mambo tunapaswa kuyafanya. Sawa? Kwa hiyo wasiwasi hakuna, hususan kwa watumishi wa umma. Kwa watumishi wa umma wao hakuna shida. Changamoto ni hawa wa hiari ambao katika 199 wagonjwa wanaojiunga. Kwa la kwanza, tutaendelea kuimarisha afua za kushughulikia magonjwa yasiyo ya kuambukiza katika hatua za awali, ikiwemo kuyatambua mapema kabla ya kuwa na athari kubwa. Lakini la pili ni hili la kuongeza idadi ya wanachama kama nilivyosema, tukiangalia Toto Afya Kadi. Tuna wanachama watoto afya kadi kama 186,000. Sasa ukichukua tu wanachama watoto ukiweka tu milioni 5, hawa watoto hawaumwi sana, especially watoto waliopo kwenye shule zetu za msingi na sekondari hawaumwi hawa. Kwa hawa watoto wataweza lakini mzazi pia anajua akiumwa hela itakuwa kubwa. Lakini asipoumwa what is 50,000 400. Na jingine ambalo tunalifanyia kazi ni ili kudhibiti vitendo vya udanganyifu vinavyofanywa na baadhi ya watoa huduma za afya. Jingine ni ili kudhibiti matumizi ya huduma yasiyo na tija, na hili ndio nataka kulisema. Tumeona watu wanafika Ocean Road Hospital, hospitali ya taifa ya magonjwa ya saratani, eti alafu kesho yake anahamishwa anapelekwa kwenye kliniki pale mtaani. Jamani, msione hivi, kuna uhuni unafanyika, na ndio maana tumesema hatutakubali mfuko huu utetereke, utasimama imara kwa kuchukua hatua. Suala jingine, kwa nini NHIF iko katika hatari? Ni sisi wenyewe wananchi. Leo nimeenda Muhimbili hospitali. Of course pia labda na baadhi yetu watendaji. Nimeenda kufanya x-ray, kipimo cha x-ray na vipimo vingine. Nimeandikiwa na dawa. Kesho naenda private. Nafanya kipimo, naandikiwa dawa, ugonjwa huo huo. Sasa hapo kwa nini NHIF isife? Kama tunaenda kwa mtindo huu. Ndio maana tunabana. Ndio maana tumekuja na mikakati ya kubana. Of course NHIF pale walivyosema kwa mwezi uende mara tatu, mimi nilisimamisha kusudi wakae na wadau. Na ndio maana nilisema hoja wanayo. Haiwezekani leo umeenda Muhimbili within 24 hours unaenda private, ugonjwa huo huo, kipimo hicho hicho, dawa hiyo hiyo. Sasa hapa kuna mfuko kweli wa bima ya afya utaendelea? Hauwezi kuendelea. Kwa hiyo ndio maana pia, lakini TEHAMA itatusaidia. Nilikuwa naongea na katibu mkuu. Hivi kama mimi nimefanya kipimo cha CT scan Tanga, Bombo Regional Referral Hospital, nimeambiwa niende KCMC au Muhimbili. Kwa nini kipimo changu kile kisiende kutumika Muhimbili au KCMC? Unless kama daktari ana mashaka labda hakijachukuliwa au hakijapimwa vizuri. Kwa sisi tunaamini pia kama wizara, na ili katibu mkuu na kuachia, lazima tuimarishe matumizi ya mifumo ya TEHAMA. Kwa sababu haiwezekani ndani ya mwezi mmoja mtu anapima na x-ray 2, 3, 4, 5. Alafu pia niwaombe sana wananchi, ni vizuri kama umepima, umeandikiwa dawa, pima, kamilisha zile dawa kwanza. Kabla ukiona labda hujapata nafuu ndio uende. Ikiwezekana rudi kwanza kule. Kwa hili ni jambo jingine tunaloliona kama ni changamoto. Kwa hiyo nataka kukiri, kama tutaendelea na trendi na mwelekeo huu huu, maana yake NHIF inakuwa katika hatari ya kuanguka. Nini kifanyike? Sasa hilo ndio maana nimekuja mbele yenu kuwatoa wasiwasi. Kwanza la kwanza, kama mnakumbuka, NHIF imeanzishwa mwaka 2001 ukiwa umelenga kuwahudumia watumishi wa umma pekee. Lakini kutokana na wananchi nao wanahitaji kuingizwa katika mfumo wa bima ya afya, serikali imefanya marekebisho ya sheria mara kwa mara, na kuanzia kipindi cha Baada ya kuanzishwa kwake kukaruhusiwa pia kuingiza watumishi, watu ambao sio watumishi. Na hapa ndiyo mwanzo wa tatizo. 99% wanaojiunga NHIF kwa hiari ni wagonjwa tayari. Tena kuna mwingine mtoto yuko hospitali anatakiwa kufanyiwa upasuaji, labda ana, siku hizi tumeona pia ibuko la watoto wanaozaliwa na bila njia za haja kubwa, tutakuja kutoa taarifa, tumeona kaongezeko. Kwa hiyo gharama yake shilingi ngapi upasuaji wa kawaida? Kama 1.2 million. Yes, whatever. Anataka kufanya upasuaji. NHIF ukikata kadi 50,400, baada ya mwezi mmoja inaweza kutumika. Baada ya mwezi mmoja inaweza kutumika, umechangia 50,400, unaenda kupata huduma ya milioni 1 ya 500,000 ya 600,000. Sasa idadi ya watoto waliojiandikisha kwenye Toto Afya Kadi ni 186,000, ni kama 180,000. Sasa ndio tunakuja na suluhisho. Kama tutasema bima ya afya ni hiari, watajiunga hawa wagonjwa. Tuna zaidi ya watoto. Mswada unakuja lini? Tuko katika hatua za mwisho sana. Tuko katika hatua za mwisho sana kuleta huu mswada, na nitawaomba wananchi wawe tayari kujiunga na bima ya afya, kwa sababu ugonjwa hausemi leo naumwa, kesho nitakuja unauma, unakuja bila taarifa. Na tutakuja na kiwango kidogo cha kuchangia ambacho naomba nisikiseme sasa hivi, lakini tutaweka kiwango. Tumefanya kama nilivyosema estimate na tathmini ya uhai ili mfike mpaka miaka 10, 20, 30, muingize watu wangapi kwa mwaka, watu wachangie kiasi gani. Tumefanya zote mahesabu. Kwa hiyo tutakuja na kiwango kizuri ambacho Watanzania wataweza kukimudu, na hicho kiwango sasa tutatoa swali la Dorini. Pia hata wazee wale kwamba unaishia tu kwenye ngazi ya zahanati na kituo cha afya, hapana. Kila mwananchi atapata huduma mpaka ngazi ya taifa kama anavyopata mtumishi wa serikali. Kwa hili Sharon tunalifanyia kazi, tuko hatua za mwisho kabisa za kuhakikisha tunakamilisha sheria. Mswada unakuja lini? Tuko katika hatua za mwisho sana. Tuko katika hatua za mwisho sana kuleta huu mswada, na nitawaomba wananchi wawe tayari kujiunga na bima ya afya, kwa sababu ugonjwa hausemi leo naumwa, kesho nitakuja unauma, unakuja bila taarifa. Na tutakuja na kiwango kidogo cha kuchangia ambacho naomba nisikiseme sasa hivi, lakini tutaweka kiwango. Tumefanya kama nilivyosema estimate na tathmini ya uhai ili mfike mpaka miaka 10, 20, 30, muingize watu wangapi kwa mwaka, watu wachangie kiasi gani. Tumefanya zote mahesabu. Kwa hiyo tutakuja na kiwango kizuri ambacho Watanzania wataweza kukimudu, na hicho kiwango sasa tutatoa swali la Dorini. Pia hata wazee wale kwamba unaishia tu kwenye ngazi ya zahanati na kituo cha afya, hapana. Kila mwananchi atapata huduma mpaka ngazi ya taifa kama anavyopata mtumishi wa serikali. Kwa hili Sharon tunalifanyia kazi, tuko hatua za mwisho kabisa za kuhakikisha tunakamilisha sheria.